Hili litakusaidia.
Years ago, March 27th, 1975, it was 40 years ago, just this past March, I was flunking out of college.
Miaka 40 iliyopita, tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 1975, nilikuwa na matokeo mabaya sana chuoni.
I had a 1.7 grade point average.
Nilikuwa nakaribia kufeli masomo yangu.
I hope none of you can relate.
Nilikuwa na wastani wa alama ya 1.7 tu.
I had a 1.7 grade point average.
Ninatumaini kati yenu hakuna mwenye alama kama hizo.
I was sitting in my mother's beauty shop.
Siku moja nilikuwa nimekaa kwenye saluni ya mama yangu.
They still call it beauty shops now? What they call it now?
Walikuwa wanaita saluni ya urembo.
Yeah, I was sitting in the beauty parlor. I was sitting in my mother's beauty parlor, and I'm looking in the mirror, and I see behind me this woman under the dryer.
Basi nilikuwa nimekaa huko nikitafakari maisha yangu. Nikiwa naangalia kioo, niliona mwanamke mmoja nyuma yangu akiwa chini ya mashine ya kukaushia nywele.
And every time she looked up, every time I looked up, she was looking at me, just looking me in the eye.
Kila nilipoangalia kioo, niliona na yeye alikuwa akiniangalia moja kwa moja machoni kwangu.
And I didn't know who she was. And she said, somebody give me a pen, give me a pencil.
Sikumfahamu hata alikuwa ni nani.
I have a prophecy.
Lakini mara akasema, nipeni kalamu, nina unabii nataka kuutoa hapa.
March 27, 1975, she said, boy, you are going to travel the world and speak to millions of people.
Mwaka 1975 aliniambia, kijana, utasafiri duniani kote na kuzungumza na mamilioni ya watu.
Now, mind you, I flunked out of college. I'm thinking about joining the army. I didn't know what I was going to do, and she's telling me I'm going to travel the world and speak to millions of people.
Wakati huo nilikuwa sina matokeo mazuri kabisa shuleni. Nipo nawaza hata nikajiunge tu na jeshi. Alafu naambiwa nitasafiri duniani na kuzungumza na mamilioni ya watu.
Well, I have traveled the world,
Lakini leo hii yote yale aliyoniambia yametimia.
and I have spoken to millions of people.
Nimesafiri duniani na nimezungumza na mamilioni ya watu.
But that's not the most important thing, the success that I had. The most important thing is that what she taught me and what she told me that day has stayed with me since.
Lakini jambo la msingi si mafanikio niliyoyapata. Jambo kubwa na la msingi zaidi ni somo alilonipa siku ile ambalo nimetembea nalo mpaka leo hii.
I've been protected. I've been directed. I've been corrected.
Nimekuwa nikilindwa, nimekuwa nikielekezwa, nimekuwa nikirekebishwa na somo lile.
I've kept God in my life, and he's kept me humble. I didn't always stick with him, but he always stuck with me.
Nilimshika Mungu katika maisha yangu na yeye alinifanya kuwa mnyenyekevu.
So stick with him.
Sikumshika kila wakati, lakini yeye alinishika kila wakati.
So stick with him in everything you do.
Kwa hiyo mtangulize Mungu siku zote.
If you think you want to do what you think I've done, then do what I've done.
Kama unadhani unataka kufanikisha yale ambayo unadhani mimi nimeyafanikisha, basi fanya kile ambacho nilikifanya.
And stick with God, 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 and stick with God.
Shikamana na Mungu. Mtangulize Mungu kwanza.
Number two, fail big.
Jambo la pili, hakikisha unakosea sana. Ndiyo, usiogope pale unapokosea sana.
That's right. Fail big.
Leo ni mwanzo mpya wa maisha yako yote yaliyobaki, na yanaweza kuwa ni maisha ya kutisha sana.
Today's the beginning of the rest of your life, and it can be very frightening. It's a new world out there. It's a mean world out there, and you only live once.
Kuna ulimwengu mpya huko nje, ulimwengu mgumu sana. Na ukumbuke unaishi mara moja tu.
So do what you feel passionate about.
Kwa hiyo fanya kile unachohisi unakipenda sana.
Take chances professionally.
Chukua hatua na changamkia fursa.
Don't be afraid to fail.
Usiogope kushindwa.
There's the old IQ test was 9 dots, and you had to draw 5 lines with a pencil within these 9 dots without lifting the pencil.
Zamani kulikuwa kuna jaribio la IQ. Lilikuwa na doti 9. Na ulikuwa unatakiwa uchore mistari 5 kwa penseli kupitia doti hizo bila kuondoa penseli.
The only way to do it was to go outside the box.
Na njia pekee ya kufanikisha mchezo huo ama jaribio hilo lilikuwa ni kutoka nje ya mipaka ya doti hizo.
So don't be afraid to go outside the box. Don't be afraid to think outside the box.
Kwa hiyo usiogope kutoka nje ya mipaka. Usiogope kufikiria.
Don't be afraid to fail big, to dream big.
Usiogope kuwa na plan B. Usiogope kukosea kwa sababu katika kila kosa kuna kitu cha kujifunza.
But remember,
Usiogope kushindwa.
dreams without goals are just dreams, and they ultimately fuel disappointment.
Usiogope kuwa na ndoto kubwa. Lakini kumbuka, ndoto bila malengo huwa zinabaki kuwa ndoto tu.
So have dreams, but have goals, life goals, yearly goals, monthly goals, daily goals.
Kwa hiyo unapokuwa na ndoto, hakikisha pia unakuwa na malengo. Weka malengo ya maisha, malengo ya mwaka, malengo ya mwezi, malengo ya kila siku.
I try to give myself a goal every day and understand that to achieve these goals, you must apply discipline
Kuwa na malengo ni jambo muhimu sana. Na ulielewe jambo hili kwamba ili kufanikisha malengo yako ni lazima uwe na nidhamu na mwendelezo wa kufanya kile unachokifanya.
and consistency.
Ili kufanikisha malengo yako unahitaji kuwa na nidhamu ambayo tayari nidhamu hiyo unayo.
In order to achieve your goals, you must apply discipline, which you've already done, and consistency every day, not just on Tuesday and miss a few days.
Lakini cha pili, unahitaji kuwa na mwendelezo wa kufanya kile unachokifanya kila siku.
You have to work at it every day.
Sio tu unafanya leo alafu kesho ufanye.
You have to plan every day.
Endelea kufanya kila siku.
You've heard the saying, we don't plan to fail, we fail to plan.
Fanya kazi kwa bidii. Kila siku hakikisha unakuwa na malengo. Kuna msemo unasema, kama hautapanga basi ujue umepanga kufeli.
Hard work works.
Kufanya kazi kwa bidii huleta matokeo. Kufanya kazi kwa bidii ni tabia ya watu waliofanikiwa.
Working really hard is what successful people do.
Bidii ndiyo njia ya mafanikio.
And in this text, tweet, remember, just because you're doing a lot more
Fanya jambo mara moja kwa muda mrefu mpaka upate matokeo. Mama yangu aliwahi kuniambia, unapokimbia hakikisha unakimbia huku unaenda mbele. Kwa sababu unaweza ukawa ni kweli unakimbia, lakini kumbe unakimbia sehemu moja kwa muda mrefu na usifike popote pale.
doesn't mean you're getting a lot more done. Remember that. Just because you're doing a lot more
Kwa hiyo endelea, usikate tamaa, weka malengo na usonge mbele.
doesn't mean you're getting a lot more done. Number three,
Jambo la tatu,
you'll never see a U-Haul behind a hearse.
haijawahi kutokea mtu akaondoka na mali zake pindi anapozikwa. Nitarudia tena, haijawahi kutokea mtu akaondoka na mali zake pindi anapozikwa.
I'll say it again. You'll never see a U-Haul behind a hearse. I don't care how much money you make, you can't take it with you.
Haijalishi unapata pesa kiasi gani, huwezi kuzichukua baada ya kufa. Pointi kubwa hapa ni kwamba sio tu kiasi ulichokuwa nacho, bali ni kile unachofanya kwa kutumia kile ulichokuwa nacho.
And it's not how much you have, it's what you do with what you have. We all have different talents.
Sisi sote tuna vipaji tofauti.
Some of you will be doctors, some lawyers, some scientists, some educators, some nurses, some teachers.
Baadhi yenu mtakuwa madaktari, baadhi yenu mtakuwa mawakili, wengine mtakuwa wanasayansi, wengine waelimishaji, wengine wauguzi, wengine waalimu na wengine watakuwa wachungaji.
Yeah, okay. Some preachers.
Kitu cha ubinafsi zaidi ambacho unaweza kukifanya hapa duniani
The most selfish thing you can do in this world Is help someone else.
ni kumsaidia mtu mwingine.
Why is it selfish?
Kwa nini kuwasaidia wengine ni ubinafsi?
Because gratification, the goodness that comes to you, the good feeling that I get from helping others, nothing's better than not jewelry, not the big house I have, not the cars, but it's the joy.
Kwa sababu furaha na hisia nzuri unazozipata unapowasaidia wengine huwa ni hisia za kitofauti sana, huwa ni hisia za kipekee sana. Hakuna jambo zuri kama kuwasaidia watu wengine.
That's where the joy is, in helping others.
Furaha haipatikani kwenye mali ama majumba tuliokuwa nayo.
That's where the success is.
Furaha ipo katika kuwasaidia wengine, na huko ndiko mafanikio yalipo.
Finally, I pray that
Kwa kumalizia, naomba leo usiku unapoenda kulala, weka viatu vyako chini ya kitanda mbali sana, ili kesho asubuhi unapovitafuta ulazimike kupiga magoti.
you put your slippers way under the bed tonight, so that when you wake up in the morning, you have to get on your knees. And while you're down there, say thank you for grace.
Na ukiwa hapo chini umepiga magoti, sema maneno haya: Asante Mungu kwa neema. Asante Mungu kwa rehema.
Thank you for mercy. Thank you for understanding.
Asante Mungu kwa ufahamu.
Thank you for wisdom.
Asante kwa hekima.
Thank you for parents.
Asante kwa wazazi.
Thank you for love.
Asante kwa upendo.
Thank you for kindness.
Asante kwa wema.
Thank you for humility.
Asante kwa unyenyekevu.
Thank you for peace.
Asante kwa amani.
Thank you for prosperity.
Asante kwa mafanikio.
Say thank you in advance for what's already yours.
Sema asante kwa yale ambayo tayari ni ya kwako, hata kama mengine hujayaona.
It's how I live my life. That's why I am.
Sema asante.
One of the reasons why I am today.
Hivi ndivyo mimi ninavyoishi maisha yangu, na ni moja ya sababu iliyonifanya niwepo hapa leo hii.
Say thank you in advance for what is already yours.
Ile shauku ya kweli kutoka moyoni, ule msukumo unaohisi kutoka ndani yako, haijalishi ni kitu gani unataka kufanya, chochote kile ambacho unataka kufanya kuwasaidia wengine kukua na kutengeneza pesa, hiyo shauku ulionayo ni uthibitisho na ishara tosha ya kuwa upo kwenye njia sahihi ambayo Mungu anataka ufanye.
True desire in the heart, that itch that you have, whatever it is you want to do, that thing that you want to do to help others and to grow and to make money, that desire, that itch, that's God's proof to you, sent beforehand already to indicate that it's yours. And anything you want, good, you can have.
Na chochote kile kizuri unachokitaka, amini kwamba unaweza ukakipata.
So claim it.
Kwa hiyo dai kile unachokitaka, fanya kazi kwa bidii ili uweze kukipata, na ukishakipata hakikisha unawasaidia wengine.
Work hard to get it. When you get it, reach back. Pull someone else up.
Msaidie mtu mwingine kuinuka, kila mmoja amfundishe mwingine.
Each one, teach one. Don't just aspire to make a living.
Usiwe tu na ndoto za kutaka kufanikiwa ama kutaka kupata riziki. Hakikisha unakuwa na ndoto za kutaka kuleta mabadiliko katika jamii.
Aspire to make a difference.